Rais, walionitangulia wameeleza mengi sana, lakini pia washirika wa maendeleo wameeleza commitment zao, namna ya kushirikiana na nchi yetu, lakini kuunga mkono juhudi hizi za wanawake. Na washukuru sana, nikiwa kama mlezi wa majukwaa haya, na washukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa na mambo mawili tu, kwa ufupi sana nitasema. La kwanza, ndugu zangu wanawake na wazee wangu, niwashukuru kwanza kwa kujitokeza kwa wingi. Leo wakati nafika hapa mheshimiwa, nilipofika pale nje nikakuta watu wengi mno, nikafikiria huku ndani hakuna watu, lakini nilipokuja na ndani kukajaa, kumejaa sana. Tukawaambia wenzetu wa vyombo, fanyeni juhudi haraka sasa muwapitishe wanawake kabla mgeni rasmi hajafika. Wamejitahidi, lakini najua mheshimiwa, hata umefika bado kundi ni kubwa sana. Wanawake wamejitokeza kwa wingi kuja kukusikiliza, lakini kuja katika shughuli hii muhimu. Na washukuru sana wanawake wote waliojitokeza. Lakini kwenye eneo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka niwaambie wanawake, nilimsikia mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania, mama yangu Mary Chatanda, mwanzoni akiwa mwenyekiti akizungumza namna ya kumtaka mwanamke awe rafiki wa mwanamke mwenzie. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba sana wanawake, kwanza nyinyi wenyewe mpendane. Narudia tena, wanawake nyinyi wenyewe mpendane. Baadhi yenu hampendani. Tusipoyasema haya tutakuwa hatujawatendea haki. Na mimi kwa sababu mlezi katika kulea lazima niseme. Changamoto tunazozipata wanawake, nyinyi wenyewe ndio mnakwenda kuwatilia wenzenu, mnakuwa na zile roho tunaita za kisongoro kwinyo. Pendaneni ili sisi wanaume kazi yetu iwe rahisi kuwasapoti wanawake. Tumekubaliana kwenye majukwaa haya leo, tunakubaliana mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba wanawake mtapendana, na tusingependa kusikia kesi wanawake mmefanyiana vituko. Mheshimiwa Rais, kwenye kitabu kitukufu Qur'an hakuna sura ya wanaume, kuna sura ya wanawake, Suratul Nisa, na ina mambo mengi mno. Mashehe wako hapa kina Ukti Sada wanafahamu vilivyomo mule na mwanamke ametajwa vipi mule. Lakini nataka niwaambie wanawake, mnayo nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vizuri ndani ya nchi yetu. Viongozi ambao mmepewa nafasi, hasa wale Mheshimiwa Rais ambao umenipa na mimi na waongoza kukusaidia wewe, nikiri kwamba Mheshimiwa Rais wanafanya vizuri sana. Kazi hii inapaswa kuwaendeleza, lakini pia kuwaandaa na wengine, maana wako wengi. Shida yake ukiona mwenzako anakuja juu na kwenda kuweka mguu ili asisogee. Haya mambo lazima tukubaliane kwamba tufike pahala tuwaandae na wengine. Sisi tutafika pahala wanawake mlio katika nafasi mbalimbali mtaondoka, watakuja wanawake wengine walio chini yenu sasa, kama ilivyo kwa wanaume na watu wengine wote. Sasa huu ni wakati mkubwa mzuri sana kutumia wakati huu kubadilisha mindset za baadhi ya wanawake na tukapeleka mindset ambazo zitakuwa ni rafiki kuwaendeleza wanawake katika maeneo yote. Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili niwahakikishie, kazi hii Mheshimiwa Rais ya kuandaa majukwaa haya haikuwa rahisi sana. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Riziki Pembe Juma.
Pamoja na timu yake yote. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa. Nilikuwa napata nafasi ya kuzungumza nao, wananiarifu, tunaelekezana, lakini pia tuna share uzoefu wa maeneo mengine ya nini wanafanya wenzetu. Kwa hiyo hadi leo tumeweza kufika katika kiwango hichi. Niwahakikishie tunakwenda kuangalia kumove forward zaidi kwa ajili ya maendeleo ya wanawake, tukiamini kwamba kumjenga mwanamke ni kuijenga nchi yetu, ni kujenga taifa letu. Mheshimiwa Rais, nimepewa salamu nisalimie tu kama mlezi, niendelee kumshukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi. Mama, tunakushukuru sana sana. Umekuwa ukifanya kazi kubwa kuwasaidia wanawake, wasichana na wanawake wengine, lakini pia kuwasaidia na wanaume, maana hubagui katika hili. Lakini kazi yako imekuwa mchango mkubwa na imekuwa ni nafasi nzuri ya kuisaidia serikali yetu katika kuhakikisha tunafikia malengo yale ambayo tumekusudia. Mheshimiwa Rais, jeshi hili la wanawake, mama yangu Mama Zainab Shomari, makamu mwenyekiti wa UWT, amesema ukiangalia huko tunakokwenda mbele Oktoba penye uhai inshallah, historia inaonyesha mheshimiwa, wapiga kura wengi ni wanawake, na wanawake kura zao zinakuwa Mheshimiwa Rais ni za uhakika. Wanaume sisi wengine wana namna gani vipi, lakini wanawake kura zao zinakuwa ni za uhakika. Hata akiwa na mtoto mchanga atatoka kwenda kupiga kura, na hii imeonekana na ushahidi huu wakati wa uandikishaji. Na washukuru sana UWT na jumuiya nyingine kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Niwaombe ndugu zangu, wazee wangu, wanawake, tuhamasishane, tushirikiane, tushikamane kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kumuunga mkono Daktari Hussein Ali Mwinyi. Haya ambayo kina mama mliosimama hapa mmeyasema mazuri Dr. Mwinyi ameyafanya kwa ajili ya wanawake. Dr. Mwinyi amesema yajayo ni neema zaidi. Kwa hiyo na wanawake, yajayo ni neema. Nataka tuseme yajayo ni neema. Kwa hiyo kazi kwenu, tupambane, tuhakikishe tunakwenda vizuri. Niwahakikishie tutakwenda kuyaangalia maeneo yote, mikoa yote. Bahati njema mwenyekiti wa wakuu wa mikoa yuko hapa mwenyewe. Haya matatizo ya wanawake mengi yao tunataka yamalizie katika ngazi za wilaya na mikoa. Nisingependa kuona matatizo yale yanaandikwa sema na rais au anaandikiwa barua rais. Tumalizane huko huko sisi wenyewe kwanza, yale makubwa tutashughulika nayo. Lakini niwahakikishie tukifanya hivyo tunakwenda kutengeneza forum moja kubwa sana yenye maslahi makubwa ndani ya nchi yetu, lakini yenye kuisaidia nchi yetu. Rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi, Rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mafanikio ya wanawake na mafanikio ya Watanzania wote yanaangaliwa kwa upana wake. Niwashukuru sana wanawake nyote mliojitokeza, lakini nawashukuru sana na wanaume mliojitokeza, maana wanawake pembeni yake bila mwanamume shughuli inakuwa nzito kidogo, shughuli hainogi, si ndivyo? Na mimi nawakumbusha, tumeambiwa hapa tukitoka leo twende tukapeleke zawadi kwa wake zetu, lakini hata na watoto wetu wanawake pia tuwape zawadi. Mheshimiwa Rais, na mimi nakuahidi nikiwa mlezi nitakuwa mfano wa haya. Tutafanya hivyo na niwahakikishie kwamba tutaendelea kubaki salama. Wanawake endeleeni kupendana, na washukuru sana, tunawapenda sana wanawake, tunawapenda sana mama zetu, tunaamini imani yenu itatupeleka mbele kwenye taifa letu.